Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima, kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Katina, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion, Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 sabuni, zoa lotion, zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni.
Zoa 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 zoa.
Hello, mi naitwa Linux Sanden Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
2017 mwezi ni Novemba, siku zimekwenda, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima na afya. Tuko tena hapa kwenye Grace na Asili Yangu. Naomba nivute pumzi kidogo kama namna hii. Ewala, karibu sana kwenye Grace na Asili Yangu. Mimi naitwa James Temo, Uncle Jimmy. Instagram ni Uncle Jimmy, lakini Facebook ni Uncle Jimmy, na ukitaka kunitafuta sehemu zingine namba yangu nitakutumia. Karibuni sana wageni ambao mmefika kwenye Grace na Asili Yangu siku hii ya leo.
Ah, mi mgeni.
Asante sana.
Oh.
Eti mgeni.
Ah, asante Uncle Jimmy. Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited.
Ndio. Joeli vipi?
Safi kabisa kaka.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Eh bwana, naona vipele vimeondoka kabisa yani. Eh?
Mambo ya Grace baba. Eh,
Naona uso umekaa vizuri, umekaa vizuri.
ndugu yangu kabisa kabisa.
Nakumbuka ulikutana na mimi ilikuwa sijui lini, nakumbuka ilikuwa lini ukaniambia bwana Jimmy mwanangu zoa zoa ndo habari ya mjini.
Sure, sure.
Niambie ulianza lini haya mambo?
Ah, kwa kweli nina muda fulani mrefu kidogo. Mimi mara ya kwanza unajua nilisikia hii kitu bwana. Nilikuwa niko kwenye basi.
Okay.
Natoka mkoani.
Okay.
Kaingia wale jamaa wa promotion wale unajua bwana sijui nini tuna sabuni sisi tuna nini sasa.
Alafu wamekatazwa hao jamaa mwanangu. Umeona tangazo lao lile?
Wamezuiliwa sasa hivi, lakini kiukweli wale mimi walinisaidia sana kuijua.
Wamezuiliwa.
Wakatangaza katika vitu vyao pale walivyovisema, mara nyingi nilikuwa siko interested sana.
Sawa.
Sikio tu nikaamua bwana, ngoja niwasikilize wa jamaa na nikachukua product pale.
Ndio.
Nakumbuka mara ya kwanza ndo nikachukua sabuni ya Zoa Zoa. Hicho kipindi usoni nilikuwa nina machunusi mzee.
Eh?
Ah, yaani ukifanya hivyo unaweza ukachubuka usoni.
Kama chujio la nazi vile.
Ah, kafenesi baba.
Eh?
Yaani ilikuwa hatari. Kwa hiyo nikaichukua ile nikafika home na nikapewa maelekezo yake fresh namna ya kufanya, kwa sababu unajua hii sabuni ya Zoa Zoa sio tu kwamba ni sabuni, lakini ni dawa.
Ehe. Yeah.
Unajua yani kwamba unaichukua unachukua ile povu lake lile unapaka usoni, afu unatulia kama dakika zako 5 hivi, baadaye unaingia mzee kuoga.
Dakika 5 zote ziko bafuni tu umeweka povu usoni.
Yaani nilikuwa napaka fresh natulia. Una haraka ya nini? Wewe unapaka tu unapaka.
Sasa kipindi hicho alikuwa ni ana fenesi uso.
Sasa kipindi hicho yani mimi nilikuwa sio tu sabuni, yani ilikuwa dawa. Kwamba lile povu nalipaka afu natulia.
Kwa hiyo hii sabuni ya Zoa Zoa kwako naita dawa.
Mimi kwangu dawa hii.
Aise, hiyo ni habari mpya kwangu.
Hii kwangu mimi sio sabuni tena.
Hata mimi nimeichukua hiyo. Kwa mwanangu ukapiga fresh.
Fresh nikawa nikipiga hivyo, mzee taratibu taratibu progress nikaanza kuziona taratibu taratibu. Mpaka ndo unavyoona hivi usoni hivi. Kwa hiyo sikuwa hivi baba.
Umekaa vizuri yani. Ay, hongera sana.
Kabisa.
Na kipindi kile ulikuwa unatoka Mbeya yani na machunusi yale.
Asante.
Sasa naona unagombaniwa.
Ah, wambea huyu. Wambea huyu eh?
Sasa unaona uliza unaona wapi?
Wambea.
Sasa anagombaniwa. Unaona alafu sasa kipigaga na yale mali yake yale ya kwenye video yale. I say.
Ila kweli umependeza.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Yeah.
Mungu ni mwema.
Anakuwa amekaa vizuri.
Labda tu nitake nimwambie mtazamaji ambaye anatusikiliza. Watu wengi wakitumia hizi sabuni au vipodozi vya Grace vikimsaidia kama vilivyomsaidia Joel, huwa wanapenda kusema ni dawa.
Kabisa.
Lakini mimi nataka nikwambie kwamba hivi ni vipodozi na si dawa, kwa sababu Jimmy, leo nilikuwa napitia pitia katika mtandao wa Instagram, nilikuwa na chat na dada mmoja akasema kwamba Alikuwa na shida sana ya uso, akatumia hii sabuni ya Zoa Zoa pamoja na lotion. Na anasema alikuwa na chunusi za muda mrefu ambazo zilimsumbua muda mrefu sana, lakini baadaye alivyotumia zilimsaidia kwa haraka mno. Kwa hiyo lile tatizo likaisha. Lilivyoisha sasa, eti akaacha kutumia, akarudi kutumia hivyo
He?
Sabuni zingine.
vipodozi vile vikali, sivitaji kwa jina kwa sababu siko hapa kutaja kipodozi cha mtu, japo sio kipodozi, ni hizi dawa za tube hizi ambazo zinauzwa kwenye mafamasi ambazo mtu paka uambiwe na daktari katumia hiki kwa ajili ya tatizo fulani.
Ka.
Sasa alivyoona zile chunusi zimeisha, akaachana na hizi sabuni, akarudi tena kwenye kile alichokuwa anakitumia. Anasema sasa hivi ndo amekuwa balaa. Sasa akasema, najua ananisikia kwa sababu nimechati naye asubuhi. Akasema sasa akarudi tena kutumia tena sabuni, akaanza kutengeneza kama kwele kwamba nimetumia sabuni sasa hivi inakaribia wiki ya pili, sioni inanisaidia chochote, lakini mwanzo ilinisaidia. Nikamjibu pale, nikamwambia sikiliza dada, ulitumia kipodozi hiki cha Grace kikakusaidia vizuri kabisa, kwa sababu hiki ni kipodozi cha asili. Na alichosema ni kwamba mwanzo wakati ametumia alisikia na muwasha. Ni kweli, unapoachana kipodozi kiambato sumu, unakuja kutumia hichi kipodozi, kuna reaction ambayo utaiona, aidha kuwashwa sana mwili, kutoka labda vipele vile vidogo vidogo. Sasa akasema baada ya kurudi tena kwenye hichi kipodozi cha Grace haoni tena eti ile kuwashwa kama ilivyokuwa mwanzo. Nikamwambia sikiliza, kwa sababu mwanzo tulishatoa hilo tatizo, ili kusaidia kutoa hilo tatizo, na sasa hivi unasema huoni na kusaidia, haiwezi kukusaidia tena kihivyo kwa urahisi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mvumilivu, itafanya tena kazi taratibu, utarudi kwenye 14. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie wanayenisikia sasa hivi, hivi vipodozi ni vipodozi, lakini sio dawa. Na endapo ulikuwa una tatizo la chunusi, muwasho wa mwili, yani ngozi yako haieleweki, ukatumia vipodozi vya Grace vikakusaidia, ni vyema sasa huo unaendelea kutumia hivi vipodozi, kwa sababu si dawa kama alivyosema Joel kwamba ni dawa. Hapana, si dawa. Ukishaamia huku basi baki njia kuu, lakini hivi vipodozi Jimmy na Joel huwa vichanganyi.
Kabisa.
Huwezi kuchanganya huku alafu ukaja huku alafu ukasema kwa baadaye ukarudi tena kwangu kunilaumu, nimerudi tena kutumia vimeshindwa kunisaidia.
Huku.
Baki njia kuu kwenye Grace.
Huwezi kuchanganya petroli na diesel. Naomba kwanza hapa niongeze chaji kidogo hapa.
Yeah. Gari litanoki engine.
Alafu tuendelee na mambo mengine ya msingi hapa. Joel, umetumia Zoa Zoa. Umeona faida yake na una kila sababu ya kumshukuru mkurugenzi mtendaji ambaye alipata maono hayo ya kutengeneza hivi vitu.
Sana, sana.
Labda tuje kwenye kitu kama shampoo. Unajua shampoo hii kazi yake kubwa ni kuweka nywele ikae vizuri.
Nywele iko vizuri. Yeah.
Na kuonaga unapigaga mawimbi fulani yale. Tatizo huyu kijana bwana huyu ashakuwa famous yani, yeye ashakuwa shida sana.
Simtanashati.
Hapa tu hivyo kikross hapa. Tupumue Joel mjini hapa. Anyway, unapigaga yale mawimbi yako yale. Unapigaga mawimbi yako yanakaga vizuri sana. Hebu nipe siri ya kutumia hii shampoo.
Yaani kiukweli mimi yani nywele zangu hata wengi wananiuliza labda unaweka sijui wevu au sijui unaweka nini. Mimi hivyo vyote huwa situmii.
Joel,
Narudia kwa mara nyingine.
sikuruhusu kuapia, lakini unajua hii ni TV.
Yaani narudia kwa mara nyingine.
Ni actually watu wanakuona.
Kabisa.
Usianze kujisifia sifia hapa kwa sababu tuko na mkurugenzi.
Kabisa. Yaani kutoka tena hata watu ambao ni marafiki zangu wengi wanafahamu.
Haya mawimbi sio kama kuna janja fulani.
Mimi hata tukienda saluni tutanyoa, tutaisha tu kuosha nywele kawaida, lakini hutaniona mimi nikikaa pale sijui nipige wave, sijui nipige super black, sijui ni kabisa situmii.
Joel, tuna miaka mingi tunafahamiana Joel.
Kabisa nakwambia situmii.
Hii ni TV Joel.
Kabisa kaka.
Jimmy, acha utani bwana. Hii nywele yake hata ukiiangalia haina dawa.
Yaani haina dawa hiyo.
Haina dawa. Na ana nywele nzuri sana.
Yaani hapa ninachokifanya
Unaona mafuta hamna.
Sio kama nywele kipilipili bwana wewe.
kabisa, yani hii ndio nywele yangu yani.
Afu ina mafuta hiyo.
Kabisa. Yaani inapigwa tu mafuta vizuri inaoshwa. Sasa namna ambavyo nimekuwa nikitumia sasa ya amini shampoo, kwa sababu mbali tu na sabuni, baada ya kuielewa sabuni na kuendelea kuitumia, ikabidi sasa store yangu ile ya bafuni ianze kukaa vizuri sasa kwa kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo natumia vizuri kabisa kwenye kuogea, nasafishia nywele yangu safi kabisa na maji na of course hata ukiangalia povu lake lilivyo, hata harufu yake, yani nywele inakuwa na harufu fulani nzuri, unajua so unakuwa na nywele unapaka mafuta mpaka ukikaribiana na mtu, yani mtu anasema hii nywele ya. Sasa napenda shampoo ya Grace kwa sababu ukiweka kuna namna ukisafishia povu lake vizuri na hata harufu ya nywele inabaki vizuri.
Mbali na hapo, Joel, mimi najua vijana wengi huwa wanaamini kwamba Akishachukua sabuni yake kama hii, akaoga kuanzia kichwani, akaoga mpaka mwilini, yeye hiyo imetoka.
Mm. Kaoga. Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe sasa nini kilikupelekea mpaka ukaamua kutumia shampoo ya Grace?
Mpaka shampoo. Ya, yani kiukweli, yani mimi cha kwanza napenda nazipenda nywele zangu. Yani napenda nywele zangu na
Wewe sema unajipenda. Unapenda nywele zako wapi?
yani napenda nywele zangu kweli, yani of course najipenda yani.
TV unajua Unajipenda hapo inaeleweka.
Kwa hiyo yani siwezi
Of course mtu lazima ujipende Jimmy, mbona wewe mwenyewe unajipenda?
Kuna wanaume hawajipendi. Mwanaume kama Alex ana nywele kama chuchingu. Hebu twende Joeli bwana.
kwa hiyo napenda. Kwa hiyo nilipoanza kutumia sabuni ikanihamasisha kwa sababu nikaona kuna namna ambayo nataka nywele zangu ziwe vizuri. Unajua nywele inakuwa ndio kama kwa mfano kama watu ambao wametumia shampoo watakubaliana na mimi namna ambavyo povu lake lilivyo zuri, la hata harufu yake ambayo inaacha nywele katika hali fulani ambayo ni nzuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi nilipoanza kutumia sabuni nikaifahamu na shampoo nikaanza kuitumia, na kweli baada ya kuitumia nilikuwa naifurahia, naona nywele zangu ziko vizuri, harufu yake iko safi kabisa.
Ndio.
Basi kwa hiyo kichwani naisafisha nywele vizuri, inakaa sawa. Baada hapo mwilini naogea sabuni safi.
Kabla ya kutumia shampoo ya Grace huko nyuma, labda ulishawahi kutumia labda shampoo zingine au ndio mara yako ya kwanza unatumia shampoo?
Mm. Mm. Kwa kweli kitambo hicho, kipindi hicho kwa kweli nilikuwa kwanza ni muda mrefu, alafu kitambo hicho na hali ya maisha kidogo. Kwa hiyo
Lakini sasa shampoo hii ni bei rahisi.
sasa tatizo linakuja, yani nilikuwa bado sijaifahamu.
Hujapata elimu, tuseme tu ulikuwa hujapata elimu.
Tulikuwa tushazoea kichwani kwamba unaposema yani unajua watu wengi kwa mfano ambao hawajajua shampoo kama hii, wakisikia neno shampoo wanajua ni vitu fulani vya gharama sana. Unajua yani watu wengi ambao wanafahamu mashampoo ya maviwanda wengine au sio
Sio gharama tu, wengi wanaamini kwamba shampoo wanatumia watoto wa kike tu.
watoto wa kike, unajua kitu ambacho ni sio sawa kabisa. Shampoo anatumia hata mwanaume, lakini pia shampoo ya Grace vile. Kwa hiyo kikubwa huko nyuma ni hiyo mindset niliokuwa nayo ambao watu wengi wanayo sasa hivi.
Alafu unajua ni nini dokta? Kwa Joeli ni sana kusema alikuwa hajifahamu, lakini kipindi kile unajua alikuwa yuko na mtumbo na njilinji Mbeya huko. Alikuwa anasoma huko.
Mimi sijasema.
Hata uwezo hata
Sasa hivi hata walioko huko na Mtumbo na Njilinji Mbeya, sasa hivi mpaka kule kijijini kule ndani ndani kule wanatumia siku hizi, ni elimu.
Yaani mimi nasema hivi.
No, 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 Jimmy usimseme sana mtoto watu.
Mimi acha nimseme kwa sababu namjua huyu kijana.
Ni elimu, elimu.
Yaani huyu kijana amekuja kwenye engo yangu, namjua. Kwa hiyo usijaribu kumtetea hapa. Mimi ndo namjua.
Simtetei, ni elimu kwa sababu watu wengi, ngoja Jimmy, sikiliza.
Sasa dokta, wewe unadili na hawa watu? Mimi ndo nadili nao kila siku.
Sikiliza Jimmy, kwa sababu gani? Watu mpaka hivi leo kabla ya kuanzisha hichi kipindi cha Grace na Asili Yangu walikuwa wanachukua hii shampoo anaipaka kichwani kama mafuta, anasema sasa mbona nimepaka nywele zangu zimekakamaa, napita barabarani watu wananicheka.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ni elimu. Hata yeye labda angekutana nayo huko na Njilinji angefikiri ni mafuta, kwa sababu ukiangalia inaonekana kama mafuta.
Unajua Joeli baada ya kutoka kijijini kule, sio kama kijijini alikuwa anasoma. Baada ya kutoka kumaliza shule yake kugraduate kule, alipokuja mjini, Joeli atembee bila shati kupiga pasi. Kipindi kile alikuwa apigi pasi. Si shule, wewe unamtetea tu.
Jimmy, nyinyi mnajuana.
Wewe basi tuishie hapo.
Haya.
Joeli, hebu niambie, kuna wanaume wengine ama vijana hususan rika letu sisi, unapokuwa unamwambia labda tumia shampoo, labda tumia sabuni ya zoa zoa, anahisi kama unapiga debe hivi.
Naam. Mm, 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 mm.
Yaani anaona kama wewe ni mjanja fulani hivi, unapiga debe kwa Grace Product.
Mm. Fulani unapiga debe ya. Mm, mm,
Hebu sema ukweli, mimi kiukweli hii zoa zoa kama ningekuwa naruhusiwa kuongea kwenye TV hii, I say Freedom siri yake anaijua.
mm, mm,
Kuna Freedom na kuna jamaa mmoja yuko hivi, yule kijana wako yule ana edit pale anaitwa nani yule?
mm,
Ukitoa Freedom na yule mwingine Erasto ana matumizi.
Amos Elasto.
Hii ana matumizi yake.
mm.
Wananielewa nikizungumza vijana wana matumizi yao. Hem, turudi huko Joel.
Kiukweli yani niwe mwazi tu kwamba yani hakuna namna yote ya debe, yani kupigia debe au kuzungumzia tu kitu fulani ili kwa ajili ya kupambiza na kutengeneza uzuri. Huu ni ukweli yani, huu ni ukweli, ni kitu ni, yani ni kitu ambacho nimeki experience mimi mwenyewe.
Povu.
Labda Joel, na licha ya povu, ukitumia sabuni ya kipande au sabuni yoyote ya kuogea, kuna tofauti gani umeiona kati ya sabuni na shampoo
Mm, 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 mm. Ah,
Kabla
katika nywele zako?
yani tu.
hajajibu hapo, kabla hajajibu hapo. Zoa zoa.
Mm,
Ngoja nigeukie hivi kwenye TV.
mm,
Na kuomba dada unanisikiliza, mama, ni brother meni, ni bisho ama ni mtu yoyote, chukua hii sabuni, nenda dukani.
mm, mm, mm.
Naomba utafute yale maji ya kisima ambayo unaona yale ni magumu kama maji ya nyumbani kwa Alex, magumu, yani magumu.
Hayatoi povu kabisa. Mm,
Unajua kuna maji ni magumu, sio kama naelewa,
mm. Magumu yani.
Ya chumvi ya.
ya chumvi.
Mm, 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 mm.
Sifichi, ningekuwa naruhusiwa kuapa ningeapa. Hii zoa zoa ina povu la hatari.
Sana sana.
Kamuulize Erasto. Tuendelee.
Yaani Jimmy umenitangulia tu kusema hapo. Jambo la kwanza ndo hivyo, yaani kwamba hata maji yawe ya aina gani, unajua hata yawe magumu kiasi gani, Unajua mimi nasafiri sana, unajua kwa sababu ya huduma.
Ndio. Yeah, of course.
Kwa sababu ya kusafiri, yani lazima nihakikishe ninao sabuni yangu pale ya Zoa Zoa. Siwezi kufika hotelini nikaanza kuchukua vile sabuni ninavyovikuta pale vile vya hoteli vimeandikwaje, sijui sitaki kusema jina lake.
Hata sijuaje kwa nini nakuaga vidogo miaka yote. Toka nimezaliwa.
Sijui kwa nini vidogo.
Hamnaga vikubwa. Tuendelee.
Kwa hiyo mara nyingi ninaposafiri unaenda sehemu mbalimbali unakutana na maji ya aina mbalimbali. Lakini kishakuwa na zoa zoa, yani hakuna maji yanaweza yakabishia pale. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni harufu.
Sawa.
Unajua harufu, yani sabuni unaogea, unajua ukiogea sabuni hizi nyingine sabuni ya kipande.
Ndio.
Yaani mtu aliogea sabuni ya kipande na mimi tukipishana utajua tu.
Lazima.
Na si utanashati kabisa kweli Jimmy, mtu kijana kabisa mtanashati unanukia sabuni ya kufulia. Yaani sabuni kabisa inaonekana hii ni ya kufulia, unakuwa unanukia kama jeans, yaani kitu ambacho si sahihi.
Bora jinsi. Sitaki kusema mengine hapa. Unakuwa kama Amosi huyu.
Kwa hiyo
Katoka kwao huko. Alikuwa mshamba eti zaidi ajifanya mjanja eti.
Zoa Zoa ni harufu, lakini si tu hicho kingine. Zoa Zoa kitu kikubwa tofauti niliyoiona inafanya ngozi kuwa kavu.
Asante.
Unaona eh? Kwa ngozi ambayo mimi ngozi yangu ina mafuta. Unaelewa eh? Siwezi kuogea sabuni ambayo inaendelea kufanya ngozi kuwa na mafuta, au siwezi kupaka lotion au kupaka, yani kuna namna ukishaiogea Zoa Zoa, ukishaoga vizuri, unaona tu kabisa ngozi iko kavu. Yani unaweza ukaifeel kabisa, yani texture ile ya ngozi iko yani iko kwa sababu nimeitumia muda mrefu.
Wewe unaijua vizuri sana Zoa Zoa.
Kijana huyo mama.
Umeona eh?
Kijana kijana tu.
Ni tofauti na ukiogea sabuni zingine. Kwa hiyo unajikuta tu umeoga, ukifuta vizuri uso wako unaona kabisa. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana na sabuni zingine kabisa.
Na sabuni zingine.
Ila swali langu hujalijibu kwa sababu Jimmy alikuingilia. Nimekuuliza hivi, umeona tofauti gani katika upande wa nywele zako wakati huo unatumia sabuni ya kipande au sabuni tu ya kawaida ya kuogea na ulivyoanza kutumia shampoo, tofauti yake umeiona ni ipi?
Na shampoo Tofauti ni kubwa sana. Yaani mbali tu yani nywele yangu, yani nywele yangu mimi kama nilivyosema haijawahi kutiwa viuatilifu vyovyote.
Kwenye nywele yako, lakini tunazungumzia nywele.
Lakini okay, sikuwa na nywele mbaya hivyo. Nilikuwa na nywele tu ya kawaida, Mungu amenisaidia. Lakini nilipoanza kutumia hii sabuni, yaani ni shampoo yani kama Jimmy alivyotangulia kusema mwanzo kwamba naona nywele yako inakuwa iko yaani ukiiona tu nywele unaona kabisa nywele
Shampoo.
Nywele inakaa shurubat.
imeshiba. Nywele inakuwa nene vizuri, yani unaona kabisa nywele ambayo iko, unajua utofauti hata rangi, weusi wa nywele, unaona hiyo ni tofauti kabisa na namna ambavyo nilikuwa natumia mwanzoni.
Yes.
Unakuta labda una kipilipili au una nini, lakini unakuwa na nywele ambayo ni ya rangi fulani hivi, unajua ambayo sio, lakini hii shampoo inafanya nywele yako inakuwa nyeusi, weusi ule ambao unatakiwa kabisa kwenye nywele, na nywele inakuwa ina afya nzuri kabisa.
Ngoja mimi nijazie hapo na inanyambulika.
Kabisa.
Ni kweli kabisa, kama unataka kufanya majaribio, hebu chukua sabuni yoyote, hata sio lazima iwe ya Grace. Safisha hizo nywele zako, lakini kuna tofauti kubwa utakuja kuiona ukitumia pamoja na hii shampoo. Kwa nini naongea hivi? Kwa sababu sabuni, kwa mfano sabuni hizi za kwangu, kuna mafuta ambayo pia nakuwa naweka humo. Nakumbuka kwamba nywele muda mwingi tunapaka mafuta. Na ndio maana unakuta watu wengine anatumia sabuni, anaogea kila siku na sabuni za vipande, sabuni sijui za nini, lakini kunakuwa na ukoko chini.
Sawa. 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 Sawa.
Haitoi yale mafuta. Nafikiri kipindi kilichopita alikuwa yuko Pastor Steve na mzee wa Neema waliongelea hilo swala.
Na mzee wa Neema.
Kwa hiyo hii shampoo inachokusaidia, hii imetengenezwa mahususi kwa sababu ya nywele. Inaondoa mafuta yote katika nywele yako. Hata kama nywele ilikuwa na ukoko kiasi gani, hasa nyinyi ambao mna dread nywele, kuna mafuta yale ambayo mnapaka, unakuta kwamba nywele zinakuwa chini, na umeshawaona nafikiri watu ambao wana dread nywele, lakini ukitumia hii shampoo, yes.
Sawa. Si kama za Alex unaenda mbali sana.
Shampoo hii itakusaidia kuondoa mafuta kwenye nywele, mba ambazo zimeshindikana, inanyambulisha nywele, inazuia pia nywele kukakamaa, na hata unapochana nywele zako hazikatiki, kwa sababu shampoo hii ni 2 in 1. Ni shampoo ambayo ina conditioner ndani yake. Hata Joel hapa ameelezea kwamba unapotumia tu sabuni pekee yake, vinywele wakati mwingine unaviona kama vyekundu vyekundu, sio kwamba vinakuwa vyekundu, ni mafuta yale ambayo yameshindwa kutoka vizuri. Kwa hiyo nakushauri, ukipenda kuwa mzuri kwenye nywele yako, tumia shampoo ya Grace.
Joel, una mpango kuoa lini?
Mama
Anataka nikupe siri, una mpango wa kuoa lini?
kwanza ana mchumba.
Mama, mengine hayafai kuongea kwenye TV mama. Yaani tatizo unajua tunaongea kwenye TV.
Sasa kwa nini unamuuliza swali gumu? Labda anao watano katika hao bado hajachagua.
Anawezekana akajibu kama anawezekana akajibu kama Paul Clement. Paul Clement amesema 2018 nakuja kwako bwana.
Bado kidogo.
Bado kidogo. Sasa bwana, hebu chukua mafuta hapo.
Bado kidogo.
Haya mtoto hapo nikuonyeshe kitu.
Haya. Okay.
Nyumbani hakuna mdogo wako wa kike hivi?
Wapo lakini ni wakubwa kidogo.
Ni wakubwa kidogo.
Yaani sio watoto kabisa.
Sio watoto. Sasa utapokuja kuoa, nakupa siri. Ukioa Mtoto wako atapokuwa amezaliwa, wamama huwaga wanakujaga na vitu vingi vingi sana pale.
Sana, yeah.
Siku si mafuta ya baby, sijui nini, sijui mafuta ya nini, mafuta ya mama mengi wanakujaga. Usiwasikilize.
Kabisa.
Tumia mafuta haya madogo ambayo ni kwa ajili ya watoto wadogo.
Sawa sawa.
Nataka nikupe time umsikilize mama hapa akielezea vizuri faida ya kutumia haya mafuta kumpaka mtoto. Mimi mtoto wangu yule Janelle anatumia hayo mafuta kwa sababu ni mafuta ya asili.
Sawa sawa.
Sio kama umenielewa. Yaani faida ni kwamba ni mafuta ya asili. Hayana chemicals zozote ambazo zimeingizwa huko ndani.
Hayana chemical.
Yaani ni Mtanzania tu, Mungu amempa neema ya kuwa mbunifu, katengeneza, TFDA wakapitisha tiki, basi sisi Tanzania tunajishukuru, tunajivunia hilo. Mama, hebu mpe siri ya mafuta haya madogo ya watoto.
Siri ya mafuta haya ya watoto, kwanza ni mafuta mazuri.
Japo kuoa sijui kama ataoa huyu kijana.
Kwa nini asiwe na kasoro gani? Si mwanaume lijali bwana.
Mimi sitaki kusema bwana.
Uzuri wa haya mafuta, kwanza ni mafuta ya asili, ni mafuta ambayo hayajatengenezwa kwa chemicals yoyote, ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa kuzingatia viwango, hasa kwa upande wa mtoto.
Sawa.
Ni mafuta ambayo yanazuia mtoto wako asipate na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Kwa hiyo mimi nakushauri wewe mama yoyote unayenisikia, tumia mafuta haya ya Grace My Baby Garden na sabuni hii hapa ambayo inaitwa Grace Zoa Zoa Honey Soap.
Zoa zoa. Hatari wewe. Safi.
Yaani mtoto wako sikufichi Joel, wakati wote mtoto wako atakuwa salama na kila mtu akimwona atatamani kumbeba mtoto wako. Kwa hiyo mimi nawashauri jamani, vitu vyenye machemicals yamepitwa na wakati. Watanzania tunaweza. Hebu rudini nyumbani kwa sababu tumeshadanganyika sana kwa kutumia mavipodozi ambayo yamewekwa machemicals ambayo hatuyajui, lakini yupo hapa mama mmoja wa Kitanzania ambaye anaitwa Dr. Elizabeth katengeneza mafuta mazuri kwa ajili ya mtoto wako.
Okay, tuna dakika chache za kumalizia hapa. Nitataka nimwambie Joel, una marafiki wengi. You are famous, watu wanakufahamu kwa kupitia kazi zako za uimbaji, unazunguka huku na huku. Nataka unipe maneno matatu ya kuambia vijana ambao wanakutazama siri ya kutumia bidhaa za asili za Grace Product. Alafu nitakuja kukuuliza swali. Nimesikia una event. Nimesikia una event. Hili litakuwa la mwishoni. Hebu nipe faida. Mpe.
Yeah. Jambo la kwanza niseme watu wote ambao mnatazama kipindi hiki saa hii na wengi tumekuwa tukikutana kwenye matukio mbalimbali, lakini pia mnanifuatilia kupitia kazi zangu. Niseme tu kwamba iko faida kubwa sana wewe kutumia vipodozi vya Grace. Sababu kubwa ni kwamba kwanza unajiepusha na madhara ya kutumia vipodozi vya kemikali ambavyo vinaweza kukuletea madhara kwenye ngozi yako na mwili wako kwa ujumla. Haifai, hauna sababu ya kujitafutia magonjwa yakakatisha uhai wako, yakaleta gharama ambazo hazikuwepo kabisa kwenye maisha yako. Wakati mwingine utahangaika tu kutafuta maombi bure, utasumbua tu watumishi wa Mungu, wakati hivi vitu ni vitu ambavyo vipo na vimeletwa mbele yako na unaviona kabisa.
Kweli utasumbua watumishi. Mimi ningekuwa mtumishi, umetumia mavipindi zako ajabu unakuja niombee.
Utasumbua tu watumishi kabisa.
Nakuchaji hela.
Haina haja. Viko vipodozi hapa, kama ni sabuni tumia, ziko lotion hapa, iko sabuni zozote, ipo shampoo, ziko mpaka sabuni za kusafishia, hii ni ya kusafishia, ya kusafishia.
Hiyo ni shampoo.
Shampoo.
Hii ni kubwa, hii ni ndogo yake ya.
Ni kubwa.
Za kusafishia hizi huku kuna hii hapa.
Kuna ile nilikuwa naitafuta hii hapa. Kuna mpaka ya kusafishia ile liquid soap.
Liquid soap hii.
Kwa hiyo iko full package kabisa. Fanya hivi si tu kwa faida yako peke yako, lakini na kwa watu wanaokuzunguka. Wewe mama mwenye familia, mama ametuambia hapa tunazo paka mimi ziko paka shampoo, paka mimi mafuta ya watoto wadogo.
Shampoo hizo.
Hauna sababu ya kumtesa mwanao kuanza kumpaka makemikali ambayo hayana sababu ya kusababisha gharama.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo hizi products ni kwa ajili yetu, ni Mungu ametuletea kwa ajili yetu kupitia mama huyu, tuzitumie kwa ajili ya faida yetu. Mimi binafsi natumia, store yangu imejaa Grace product. Yeah.
Safi sana Joel. Joel, tumalizie hapa mama.
Ndio.
Una event.
Yeah.
Yeah.
Najua itakuwa sponsors na Grace Product.
Grace, yeah, sure.
Modality imekaje ya events?
Kwa kweli hii ni event ambayo kikweli tunamwamini Mungu itakuwa ya kihistoria sana, kubwa na ya kihistoria, na itakuwa uzinduzi wa albamu ya Silivyo ambao wengi wimbo wanaufahamu na
Wimbo wa taifa huo.
Atupe kionjo kidogo.
Wimbo wa taifa. Unataka kupe kionjo kidogo?
Kidogo tu.
Kidogo.
Mimi siujui labda. Inawezekana najua kuna mwingine ajui.
No comment mama.
Unaimbaje? Kidogo tu.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Joel, wimbo umetamba wiki hii.
Yeah.
Hata yule mzee wa nyumba naye, hata yule mzee wa nyumba naye atabaki kama alivyo.
Silalamiki wala sijuti.
Hata mzee Dr. Shika.
Hata atabaki kama nilivyo.
Dr. Shika.
Event itakuwa tarehe ngapi?
Hivi itakuwa tarehe 26, ni Jumapili ijayo tukivuka ile tarehe 19 inayofuatia, na itafanyika pale LAPF.
Itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 26.
Tarehe 26.
26 Novemba.
Wapi?
LAPF Millennium Tower. Pale makumbusho, ile jengo linatazamana na
Okay.
Umeona sasa ninaposema mama huyu kijana anajipenda.
Tigo pale.
Angalia ukumbi ulivyo, hadhi ya ukumbi, angalia na yeye.
Sasa, kwani mwenyewe si wa viwango?
Iko floor ya kwanza ule ukumbi unaitwa Kisenga Hall.
Saa ngapi?
Floor ya kwanza kuanzia saa 8 mchana.
Kuna kiingilio labda?
Yeah, na kuna kiingilio kawaida shilingi 10,000, VIP 20,000, rahisi tu kabisa.
Shilingi ngapi? Oh, mimi nitapata kadi ya mwaliko au lazima nilipe?
Kabisa, kabisa mama wewe unaingia tu kabisa.
Wow. Kwa hiyo unawaambia nini ambao wanakusikia sasa hivi?
Umenisaidia sana. Mimi nawaambia tu kwamba wasikose, ni event ya kihistoria sana na kiukweli wasipange kukosa. Tutazindua na tutakuwa na live recording, unajua tutarekodi, kwa hiyo wai ukae mbele mbele kabisa ili kamera ikupate vizuri kabisa.
Utaimba live au ndio utatuwekea CD?
Utabarikiwa. Ya, yani hiyo ni live, ndio maana ni live recording.
Yeah.
Tutaimba nyimbo za Stabaki Never na nyingine nyingi kabisa.
Safi. Okay.
Yeah.
Mimi ninawashukuru Grace Product ambao ndo wametupa sababu ya sisi kuonekana mahali hapa vizuri. Nawashukuru sana watengenezaji wa hizi kuanzia kule kiwandani. Kuna watu ambao kimsingi huwa watu washukuru na mara nyingi unaweza usiwaone hapa, lakini ngoja leo niwape shavu. Kuna mtu anaitwa Ana Machichi, mume wake ni bouncer huyo, hatari tu. Ni mtu ambaye anadili na kiwandani pale kuhakikisha kwamba bidhaa zinaonekana vizuri. Kuna mtu anaitwa Happy, bibi harusi mtarajiwa huyu. Ni dada ambaye anashughulika na yani bidhaa zote unazoziona hizi zinaonekana ni ubunifu, dambo udambwe, Happy anahusika. Lakini kuna mtu anaitwa Victor. Ni mrefu lakini amejaribu mwembamba kakonda. Anaitwa Victor. Naye ni mtu ambaye anahusika vizuri na hizi product vizuri sana. Hawa watu naomba niwashukuru kwa sababu kiukweli sisi wakati tunakuja kuongea hapa, wao wako kiwandani wanachakarika kupaki kuhakikisha bidhaa inakufikia nyumbani. Lakini kuna watu hawa, nisipowashukuru hawa mama wengine hawa na Joel watatuchukia sana. Unajua sisi kazi yetu ni kuonekana, wao ni kusimama kuhakikisha sisi tunaonekana. Yaani wao hawaruhusi kuja kukaa huku. Si kama unaelewa vizuri mama.
Unaona ka
Wao wanakuwa wakae nyuma mpaka Yesu atakaporudi. Mimi sijui atarudi lini, mimi na yeye hatujui. Naomba
changanya
nikushukuru sana Masai Alex. Nakushukuru sana kwa kazi ambayo unaifanya. Hata mama anaiona na Joel. Yaani mnafanya kazi nzuri. Sisi tunaonekana hapa ni kwa sababu yenu. Naomba nimshukuru huyu kijana ambaye kiukweli mama, ukitoka hapa ongea naye. Mwambie faida ya kutumia shampoo. Umeona vidole vya kucha zake? Ama usicheke. Dokta usicheke. No, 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 no. Kuna vitu vya kucheka hivi sio vya kucheka.
yaani yuko kiwandani alafu kucha Jimmy, acha utani tafadhali.
Mama hayuko kiwandani, ni cameraman.
Na
Vidole vya kucha vyake umeviona?
mtu yeyote aliyoko nyuma yangu yuko kiwandani kwangu.
Unamtetea bwana, mimi kijana mwenzangu tunajuana bwana. Oh, angalia kucha zake au kwa sababu amevaa socks leo.
Aya, sawa, aya basi sawa.
Naomba nimshukuru mtu mwingine wa mwisho, Freedom Lioko. Huyu siwezi kusema ni mshenga. Na siwezi kusema chochote juu yake, no comment. Mimi naitwa James Temo, Uncle Jimmy.
Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited.
Tumalize na Joel. Tumalize na Joel. Joel utaamua tu kama utatufungia kwa maombi, kama utaimba basi sawa.
Asanteni kwa kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki.
Yes.
Usisahau Grace Product kwa faida yako.
Ndio. Basi sawa.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Yeah. Grace my baby Gardena, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linex Sande Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product.
Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini. Grace Product kwa familia yako. Zoa Zoa ipo mtani kwako, tunapatikana kote nchi nzima. Zoa Zoa ndiyo mpango mzima. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product.